Ngoma inaanza, pana huyu dada ni mtumwa. Dada anaendelea kumpa buruda kama zote mfalume, na basi ile mfalme akawa anaendelea kupata buruda tu kutokea kwa huyu dada mtumwa. Ile mfalme anaendelea kuenjoy tu, na huyu mfalme jina lake anaitwa King Bakia. Na huku upande wa nje kwa huyu mfalme watu wanaendelea kufanyishwa kazi nzito kama watumwa tu, na pana huyu dada mmoja jina lake anaitwa Zora. Binti Zora kumbe ni mtumwa, lakini kumbe binti Zora yeye yuko hapa kwa ajili ya kudai haki kwa mfalme. Yaani binti Zora hataki kabisa masiara. Basi huyu binti Zora anajifanya kama anampenda kinoma mfalme Bakia, na basi mfalme Bakia akajikuta anampenda kweli huyu binti Zora. Kumbe binti Zora yeye amekuja hapa kukomesha biashara ya utumwa. Sasa alichokifanya huyu binti Zora, mjomba, unaambiwa ilikuwa sio poa. Cha kwanza, hebu subscribe channel, halafu karibu kutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Eba, na mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingw TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mazingira ambayo biashara ya utumwa inafanyika mpaka hii leo unaambiwa. Basi kwenye haya mazingira kuna huyu dada mmoja hivi ni mtumwa. Huyu dada jina lake anaitwa Zora. Basi maskini ya Mungu, dada Zora ile akawa anapambana tu anapiga kazi. Mara ghafla dada Zora ile akawa anasikia walinzi wanamsimanga kinoma. Ile walinzi wanajisemea tu, yani tukimpata ule dada tutamshikashika makalio alafu tutamchezea kinoma. Embu tazama jinsi ambavyo ana shepu nzuri, yani tukimpata ule dada tutamchezea kinoma. Ha, huwezi kuamini, kumbe dada Zora alikuwa anasikia. Yani walinzi wanamfanyia shambulio la aibu huyu dada Zora. Basi anachokifanya huyu dada Zora akawa anakuja kwa walinzi anawatandika makofi tu. Nyi mnasemaje mtagusa bodi langu kama hivyo? Mnazungumzaje kama hivyo? Yani dada Zora haogopi wala cha nini. Dada ile akawa anawagonga makofi tu hawa askari. Basi huku upande wa ndani pana huyu mwamba ndiyo mfalme, jina lake anaitwa King Bakia. Huwezi kuamini King Bakia ile akawa anapata burudani tu kwa moja kati ya mtumwa hapa ndani. Ile King Bakia anapewa buruda, yani vibe kama zote unaambiwa. Yani King Bakia akawa anaburudika tu hapa chumbani, vibe ni kama lote unaambiwa. Da, lakini huku upande wa nje kwa watumwa, huwezi kuamini watumwa ile wanalia tu. Wanalia kwa sababu pana moja kati ya watumwa wengine kama sita wamepoteza maisha bila hata hatia. Hiki ndio kitu ambacho kinawatesa kinoma hawa watumwa wengine. Huku upande wa pili kuna huu mfalme mwingine, na mfalme wa haya mazingira anaitwa King Kisa. Huwezi kuamini King Kisa akawa anapata moja kati ya njozi moja mbaya kinoma, ili akawa anazinduka tu. Manake King Kisa alikuwa anaota ndoto kama alikuwa anapigwa hivi. Basi panao mama Malkia akawa anakuja ili anamuuliza King Kisa shida nini? King Kisa akawa anajibu kwamba alikuwa anaota ndoto kama alikuwa anashambuliwa hivi, na ni ndoto ambayo huaga anaiota mara nyingi kweli, na huwa inamtesa kweli kweli kwenye kichwa chake. Yani hii ndoto inamchanganya kweli King Kisa. Na huku upande wa pili ndio kwa mfalme Bakia. Huwezi kuamini mfalme Bakia akawa anaburudika tu pamoja na vijana wake, anawasimulia kwamba jana alilala na moja kati ya binti, na huwezi kuamini mfalme Bakia akapata buruda kama zote. Lakini huku upande wa nje kwa mfalme Bakia, watumwa wanaendelea kufanyishwa kazi nzito. Maskini ya Mungu amechoka kinoma. Maskini ya Mungu pana huu mzee kachoka kinoma, ili anashindwa kuendelea kusonga mbele na safari anadondoka tu. Mzee akawa anasema nimechoka, mimi siwezi kuendelea kusonga mbele. Lakini ile maskari wanamwambia mzee, mbu nyanyuka twende. Mara ghafla dada Zora akawa anakuja, akawa anasema hapana, hamwezi kuendelea kumfanyia hivi huyu mzee. Mzee amesema amechoka, kwa hiyo lazima mumwache. Huwezi kuamini huyu binti Zora akawa anamtetea kinoma huyu mzee kwamba hawawezi kuendelea na hii safari, manake moja kati ya mzee mtumwa huyu mzee kachoka kweli kweli. Huwezi kuamini basi binti Zora akawa anamsaidia huyu mzee. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye baada ya kurejea kwenye kambi, dada binti Zora yeye anawajali kweli wenzake, ile wenzake wamechoka kinoma alafu ana njaa. Binti Zora akawa anakamata kakipande kidogo ka chakula na ile anakuja kumgia mwenzake ale. Yaani binti Zora yeye anawajali kweli watumwa wenzie. Basi baadaye akawa anakuja Mfalme wa watumwa na jina lake anaitwa King Bakia. Mara ghafla King Bakia anavyowatazama hawa watumwa anashangaa watumwa maskini ya Mungu ile wanalia tu. Basi King Bakia akaa anashangaa kuna nini kinaendelea. Kumbe hawa watumwa maskini ya Mungu, watumwa wenyewe wanalia kinoma kwa sababu tayari watumwa wenzao wengine wameshapoteza maisha, na ile wakipoteza maisha wanachukuliwa poa tu. Na King Bakia akawa anaona hii kitu inamshangaza kinoma. Huku upande wa pili ni kwa mfalme King Kisa. Kwa mfalme King Kisa, raia ile wanalalamika tu kwamba ni muda mrefu kwelikweli mvua mpaka sasa hivi haijanyesha. Yaani kwa mfalme King Kisa ni muda mrefu kwelikweli umepita, mvua haijanyesha kabisa kwenye huu ufalme. Na kwa sababu mvua haijanyesha, ina maana hawa raia hawana kabisa chakula. Huwezi kuamini mfalme basi akawa anawapa chakula, na baadaye malkia akawa anakuja anauliza, wewe unawezaje kuwapa raia chakula cha akiba? Unawezaje kuwasaidia raia? Lakini huyu mfalme Kisa ye kama ni mshikaji fulani hivi, mfalme mzuri. Huku ni upande wa pili utumwani kwa dada Zora. Dada Zora kama kuna namna hivi anamwaza huyu mfalme Kisa na pia anamwaza huyu mfalme Bakia. Yaani binti Zora ye kama kuna jambo amekuja kufanya kwenye ufalme wa utumwa. Na huko kwa King Kisa basi akawa anamuita moja kati ya mchoraji, na ile anakuja kuelezea kwamba palikuwa pana moja kati ya msichana mmoja alikuwa mrembo kweli kweli. King Kisa anamuelezea mchoraji ili mchoraji amchore, na baadaye mchoraji anakuja kumuonesha mfalme kwamba mfalme, nimemchora kama jinsi ambavyo ulikuwa unamsema huyo mdada. Ile mfalme anaangalia mchoraji kile ambacho amekichora, anakuja kujua mchoraji kachora mchoro mmoja mbovu kinoma. King Kisa akaa anakasirika tu, yaani mimi nimekuelezea mdada mmoja mzuri, wewe umekuja kumchora mdada mmoja mbaya kweli kweli. Embu acha hiyo kasi mara moja. Huko ni upande wa pili kwa binti Zora. Binti Zora akaa anazungumza na hawa watumwa wenzie kwamba binti Zora anasema ipo siku moja nitakuja kukomesha hii biashara ya utumwa. Sisi wote watumwa ya mazingira tutakuja kwa huru. Basi binti Zora akaa anawaambia watumwa wenzie ipo siku haya yote yataisha. Sasa haya yote yanavyoendelea, kumbe binti Zora alikuwa ameitwa na mfalme Bakia, lakini binti Zora alikuwa amegoma kabisa kwenda. Mara ghafla binti Zora akaa anakuja kutekwa, anakuja kuletwa kwa mfalme, na mfalme Bakia akaa anamwambia Zora, Zora wewe ndio umegoma wito wa mfalme, si ndio? Lakini binti Zora hajali wala cha nini. Basi binti Zora akaa anamwambia mfalme Bakia, umetufanya sisi kuwa watumwa kwenye hii himaya yako. Unafikiri unaweza kututumikisha jinsi ambavyo unataka? Unafikiri unaweza kunitumia jinsi ambavyo unataka? Ulishafanya babu zangu na baba zangu kuwa watumwa kwenye hii sehemu, na mimi hauwezi kunitumia jinsi ambavyo unataka, na kuambia hauwezi kunipata. Dada Zora amegoma kabisa kulala na mfalme, na ile dada Zora akawa anaondoka tu, na hiki kitu kikamkasirisha kweli mfalme Bakia. Mfalme Bakia akawa anaamuru dada Zora akamatwe, na dada Zora anakuja kuletwa kwenye moja kati ya selo ya peke yake. Basi dada Zora anakuja kufungiwa haya mazingira. Rafiki yake na binti Zora akawa anakuja kwamba Zora, ni bora ukubali tu kulala na mfalme Bakia kuliko kuendelea kuteseka na kuendelea kufungiwa kwenye hii selo peke yake. Lakini dada Zora akawa anasema ipo siku moja nitakuja kukomesha hii biashara ya utumwa, na mimi siwezi kukubali kulala na mfalme. Yaani binti Zora anasema kuna mipango ambayo sasa hivi anaipanga. Mara ghafla ubinti akiwa anazungumza na Zora, wakawa wanagundua kuna mlinzi anakuja. Basi ile Zora akana mwambia embu kimbia, embu kimbia, mlinzi asije akakuona ulikuwa unazungumza na mimi. Kweli dada ambaye alikuwa anazungumza na Zora akawa anaondoka. Huko ni upande wa pili kwa mfalme Kisa. Mfalme Kisa akawa anamwambia Malkia kwamba amekaa muda mrefu kwelikweli hapa ufalmeni, basi kuna sehemu ambako anahitaji kuelekea na huko anahitaji kwenda kutuliza kichwa chake. Lakini Malkia akawa anasema hapana, unataka kuondoka kwenye ufalme, unafikiri nini ambacho kitatokea? Nini ambacho kitatokea kwenye ufalme ukiondoka? Nini ambacho kitanitokea mimi? Huwezi kuamini Malkia akawa anamtuliza mshikaji asiondoke. Huko ni upande wa pili kwa binti Zora ambako kafungiwa kwenye selo. Huwezi kuamini mlinzi akawa anakuja, na ile mlinzi anakuja kumpa kinywaji bibie. Huwezi kuamini kweli bibie akawa anabeba kinywaji anakunywa. Kumbe binti Zora kuna kitu ambacho anakitia kwenye hiki kinywaji. Basi mlinzi akajua kabisa leo binti ananipa utamu kibao, unaambiwa. Baadaye mlinzi naye akawa anapewa kinywaji na huyu dada Zora kabla hajagewa utamu. Mara ghafla huwezi kuamini ile mlinzi akawa anazima tu. Kumbe dada Zora kuna kitu ambacho alikuwa amemtilia huyu mlinzi, na dada Zora akawa anakamata nguo za huyu mlinzi, na ile Zora anakuja kumwaga urafiki yake. Zora anasema anatoroka kwenye ufalme, anaenda kwenye ufalme mwingine. Na huku upande wa pili mlinzi ndio anakuja kuzinduka baadaye. Binti Zora kitambo ameshachomoka, unaambiwa. Ile mlinzi anashangaa tu, ha, binti Zora kuna kitu ambacho alinitilia kwenye kinywaji halafu kachomoka na akanivua nguo zangu kaniacha mi uchi. Tutamkamata tu huyu dada Zora. Msako mkali wa kumwinda dada Zora ukawa unaanza, na dada Zora ile akawa anachomoka kinyama, unaambiwa. Dada Zora ile akawa anakuja kujikuta anakimbilia kwenye moja kati ya ufalme mwingine. Ha, Kumbe binti Zora amekuja kuingia kwenye ufalme wa huyu mshikaji, na huyu ndio mfalme Kisa. Basi mfalme Kisa akawa anashangaa tu akiwa na mlinzi wake. Mara ghafla udada Zora amekuja, na ile mfalme akawa anashangaa tu, ha, huyu dada mbona ni mzuri kiasi hiki? Ile mfalme anamshangaa kinoma dada Zora, unaambiwa. Mfalme akawa anamuuliza huyu binti katokea wapi, na basi binti akawa anajibu kwamba binti amekimbia kwenye moja kati ya ufalme ambako alikuwa anaguswa bila ridhaa yake, na ndio maana binti akaamua kutoroka kwenye huo ufalme. Na binti Zora anadai ya kwamba alikuwa kwa mfalme mwamba mmoja anaitwa King Bakia. Basi King Bakia alikuwa anamtaka binti bila ridhaa yake, na ndio maana binti akawa anakimbia. Huwezi kuamini mfalme Kisa akajikuta anamtendea binti vizuri kinoma, na ile mpaka majira ya usiku binti akajikuta amekaa na mfalme Kisa anamtendea vizuri kinoma binti Zora. Kumbe mfalme Kisa akatoka ufalmeni, yeye alikuwa amekuja pande hizi kuhakikisha kwamba anatuliza akili yake, na binti Zora akajikuta anamueleza kila kitu huyu mfalme kwamba binti Zora amekimbia kwenye moja kati ya mazingira kwa mfalme ambaye alikuwa anahitaji kumnyanyasa binti kingono. Na mshikaji mfalme akawa anasema mimi nitarejea ikulu, basi kama umekimbia safari njema kurejea huko ambako unaelekea. Lakini binti Zora akawa anasema hapana, binti Zora anahitaji kurejea na huyu mfalme ikulu. Basi huwezi kuamini kweli masaa yakaendelea kusonga mbele. Binti Zora akawa anakuja kurejea na huyu mfalme Kisa hapa ikulu. Mfalme Kisa alikuwa ametoka kwa ajili ya kwenda kuenjoy tu kutuliza akili yake, ndio akajikuta anamwokota huyu binti na anakuja kurejea naye ikulu. Huwezi kuamini anavyokuja hapa kwenye ufalme wa mfalme Kisa, watu wanamshangaa tu huyu binti Zora. Mpaka malkia kwenye ufalme wa King Kisa watu wote wanashangaa tu. King Kisa baada ya kwenda kutuliza akili yake msituni, leo anakuja kujikuta anarejea na moja kati ya binti mzuri kweli kweli, ndio huyu binti Zora. Basi kila mtu kwenye hii jamii huwezi kuamini anashangaa tu binti Zora, manake ni binti mzuri kweli kweli. Huku ni upande wa pili kwa mfalme Bakia. Mfalme Bakia yeye anaamini dada Zora ametekwa na amefungiwa kwenye sero, na baadaye King Bakia ndio atamuoa. Huwezi kuamini King Bakia ile tayari kabisa anajiandaa kwa ajili ya sherehe ile. King Bakia akijua kabisa atakuwa na ule binti kwenye mahusiano, yani ile anafurahia tu King Bakia, unaambiwa. Mara ghafla baadaye ripoti inakuja kwa mfalme Bakia kwamba yule binti ambaye King Bakia alikuwa anahitaji kumuoa, yule binti alikuwa amefungiwa selo, sasa hivi binti hayupo. Umshikaji Eskali anakuja kutoa taarifa kwa mfalme kwamba yule dada ni mchawi, yule dada katoroka selo. Ha? Basi huwezi kuamini King Bakia akaa anashangaa tu. Wewe unasemaje? Unasemaje yule binti Zora ambaye mimi nilikuwa nataka kumuoa katoroka selo? Mlinzi akaa anasema ndio, yule dada kipindi naenda kumwangalia selo na shangaa hayupo, katoroka pale selo. Huwezi kuamini mfalme Bakia akawa anakasirika kinoma na anamwambia huyu askari, hakikisheni mnamtafuta dada Zora na mnamleta hapa, manake dada Zora nimempenda kinoma, anahitaji kumuoa. Huwezi kuamini mfalme Bakia akakasirika kinoma, anasema mlinzi hakikisha anamtafuta dada Zora na anamrejesha hapa ndani ufalmeni. Na huku upande wa pili ndio kwa binti Zora. Binti Zora alikuwa hajui amekutana na umshikaji nani, yeye alikuwa anamchukulia umshikaji wa kawaida tu. Basi umshikaji akawa anakuja kumtambulisha binti Zora kwa huyu mama. Ha? Binti Zora akawa anashangaa, kumbe huyu mshikaji ni mfalme na ndio mshikaji King Kisa. Basi dada Zora akawa anashangaa tu, mbona kipindi chote tangu tuko na wewe msituni haukuniambia? Mimi nikaa najua ni mtu mwema tu umenisaidia. Huwezi kuamini. Basi dada Zora akawa anakuja kugundua kumbe mshikaji ambaye kamsaidia binti Zora, huyu mshikaji ni mfalme na ndio King Kisa. Dada Zora anakuja kugundua kumbe mshikaji ni mfalme na mshikaji naye pia na himaya ya utumwa. Ina maana dada amekimbia utumwani, lakini bado amekuja kwa mshikaji naye pia ni mfalme, anaongoza biashara ya utumwa. Lakini mfalme Kisa akawa anaamuru watu wahakikisha kwamba wanamtendea vizuri udada Zora, na kama alikuwa anaumwa basi apewe matibabu. Baadaye mfalme Kisa akawa anazungumza na Malkia. Malkia akawa anamuuliza mfalme Kisa, huyu msichana umemtoa wapi? Basi mfalme Kisa akawa anasema, nilivyokuwa nimeenda kutuliza akili yangu msituni, nilimwona udada kule msituni akawa anakuja anakimbia, na basi na mimi mfalme Kisa nikawa namsaidia. Lakini umama Malkia akawa anasema hapana, mimi sipendezwi kabisa na huyu msichana. Yaani huyu msichana mimi nasema ataondoka tu kwenye hii himaya yetu. Lakini mfalme Kisa akawa anasema hapana, huyu msichana lazima atabaki. Manake mfalme Kisa kama kuna namna kashampenda kweli huyu dada Zora. Na huyu dada Zora, kumbuka mpango wake ni kukomesha biashara ya utumwa. Dada alijua kasaidiwa na huyu mtu wa kawaida, kumbe dada anakuja kugundua kasaidiwa na mfalme. Lakini huyu mfalme yeye anamtendea vizuri tu huyu dada Zora. Upande wa pili kwa mfalme Bakia, yeye alikuwa anamtaka kinoma dada Zora, na dada Zora ameshatoroka. Basi mfalme Bakia yuko na huyu dada hapa ndani, lakini yeye hana hamnaye kabisa, yani ampendi huyu dada. Yani mfalme Bakia anasema lazima ampate yule dada Zora. Na huku upande wa pili kwa dada Zora, dada Zora baada ya kuja kwenye ufalme wa King Kisa, huwezi kuamini leo majira ya usiku mvua inanyesha. Wakati kwenye ufalme mvua haijawahi kunyesha kabisa, lakini tangu huyu mshikaji King Kisa ametengeneza ukaribu na huyu dada Zora, leo ikawa inapiga bonge moja la mvua.
Mvua haya mazingira leo linapiga bunge moja la mvua unaambiwa. Na ile mabinti kama wote wakawa wanakuja kwa mfalme Kisa, wanasema mfalme, hebu chagua binti ambaye unamtaka, manake tangu umekuwa mfalme sasa hivi mvua imenyesha, wakati kwa muda mrefu kwelikweli mvua haijanyesha. Lakini mfalme Kisa akaa anasema hapana, mabinti nyie ondokeni tu, mimi siwezi kumchagua yeyote yule. Basi baadaye mfalme Kisa akaa anaendelea kumtendea vizuri kweli huyu dada Zora. Mfalme tangu kamsaidia huyu binti Zora, basi binti Zora anajikuta anatendewa vizuri kinoma. Ile binti anajikuta kapewa mavazi mazuri, na binti Zora akaa anamshukuru tu mfalme Kisa kwamba Kisa, tangu umenileta hapa yani najikuta nafurahia kweli kweli, umenileta mazingira mazuri mpaka siamini. Huwezi kuamini mshikaji, mfalme Kisa akaa anamwambia udada Zora, Zora mimi nataka uwe malkia wangu, yani Zora mimi nataka uwe mpenzi wangu. Basi binti Zora akaa anamwambia huyu mfalme, mimi nitakubali kuwa mpenzi wako, lakini siwezi kukubali uendelee kuwatendea watu kama watumwa, kwa sababu mnawatendea watu kama wanyama. Yani huu ufalme wako mfalme Kisa umejaa watu ambao mnawatendea vibaya kweli kweli, na mimi siwezi kuendelea kuwa na wewe wakati mnawatendea watu vibaya namna hiyo. Hapana, mimi nitakuwa mpenzi wako wewe mpaka pale nione umeacha kuwatendea watu kama watumwa, basi mimi ndio nitakubali kuwa mpenzi wako. Dada Zora akaa anasema hatakubali kuwa kwenye haya mahusiano na huyu mfalme, lakini kwa masharti unaambiwa. Na huku ni upande wa pili kwa mfalme Bakia. Mfalme Bakia yeye alikuwa anampenda kinoma binti Zora. Yani mfalme Bakia anasema kwa namna yote ile lazima hakikisha anamrejesha binti Zora. Basi binti Zora huku upande wa pili ambako alikuwa kwa mfalme King Kisa, leo mara ghafla huku taarifa zinakuja kusikika kwamba ule binti Zora inaonekana amepotea tu kwenye ufalme wa King Kisa. Ha? Ile malkia anakuja kutoa taarifa kwamba ule dada Zora inaonekana katoweka haya mazingira. Na dada Zora ile anakuja kujishangaa tu, dada Zora anakuja kuzinduka. Ile dada Zora anashangaa tu, niko wapi hapa? Kumbe dada Zora huwezi kuamini anakuja kujikuta karejeshwa kwenye ufalme wa mshikaji King Bakia. Na mfalme Bakia akaa anamwambia, unashangaa uko wapi? Umesharejeshwa tena kwenye ufalme wangu mimi. Basi dada Zora akaa anashangaa tu, nimerejeshwaje haya mazingira? Maanake mfalme Bakia anampenda kinoma dada Zora. Mfalme Bakia amepambana mpaka akamtorosha dada Zora, amekuja kumrejesha kwenye ufalme wa Bakia unaambiwa. Na mfalme Bakia akaa anamwambia dada Zora, mfalme Bakia akampenda kweli huyu dada Zora, na mfalme anahitaji kuwa kwenye mahusiano na huyu dada. Yaani dada Zora anajikuta anapendwa na huyu mfalme Bakia. Na kule upande wa pili kwa King Kisa, King Kisa naye pia akampenda kinoma huyu dada Zora. Na huyu mshikaji Bakia akaa anamwambia dada Zora, dada Zora, mimi nimekupenda kweli kweli, nahitaji uwe malkia, yaani nahitaji uwe mpenzi wangu. Ukigoma nitaendelea kukufungia selo kama kawaida. Na ile mfalme Bakia akawa anaondoka. Dada Zora akawa anakuja kurejeshwa selo kama kawaida kwa huyu mfalme Bakia mpaka dada Zora atakapokubali kuolewa na huyu mfalme Bakia unaambiwa. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, binti Zora akaa anakuja kuzungumza na huyu mfalme Bakia. Binti Zora akaa anasema okay, sawa, nitakubali kuwa malkia wako mfalme Bakia, lakini nitakubali kwa masharti maalum. Mi kitu ambacho nahitaji, huu ufalme wako umejaa watumwa kibao, yani mnawatesa watu kama watumwa. Mi nitakubali kuwa malkia wako, lakini kama utakubali masharti yangu. Mi sitaki muendelee kuwatumikisha watu kama watumwa, nahitaji watu wapate kuwa huru. Mkiwaweka watu kuwa huru, basi mi nitakuwa malkia wako haya mazingira. Da, ile mshikaji mfalme Bakia yeye anampenda kweli udada Zora. Basi mfalme Bakia ile akaa anawaza tu atajui afanyaje. Baadaye mfalme Bakia akaa anaita ili baraza lake, anakuja kuliuliza kwamba je, inawezekana kukomesha hii biashara ya utumwa? Lakini ili baraza lake likaa linasema hapana, yani kwa namna yoyote ile huu utumwa kwenye haya mazingira lazima uendelee. Na mshikaji mfalme Bakia anakuja kuambiwa kwa namna yoyote ile lazima aendeleze hii biashara ya utumwa, na yeye anampenda kinoma dada Zora. Na dada Zora amemwambia Bakia, Bakia, kama unahitaji kuwa na mimi hakikisha unafunga kabisa hii biashara ya utumwa. Na huku upande wa pili kwa dada Zora akaa anazungumza na hawa watumwa wenzie, ili anakuja kuambia, mimi naamini ipo siku moja nitakuja kukomesha hii biashara ya utumwa. Marafiki zangu wote, mimi naamini ipo siku moja mtakuja kuwa huru. Siku ambayo inafuata dada Zora akaa anakuja anakutana na mfalme Bakia. Mfalme Bakia akaa anaambiwa na udada Zora, yani Bakia, kama kweli ukakomesha biashara ya utumwa, basi mwili wangu utakuwa ni mali yako. Ile mara ghafla akiwa anaendelea kupiga stori hapa ndani, wakawa wanashangaa wanavamiwa. Ha? Ile mfalme Bakia anakuja kutoka hapa nje, anashangaa kumbe ni mfalme Kisa. Mfalme Kisa amekuja kwenye ufalme wa King Bakia, na King Kisa akaa anamueleza Bakia kwamba Bakia, umefanya moja kati ya jambo ambalo mimi sijapenda. Mfalme Bakia, umenibebea mpenzi wangu na anaitwa Zora. Yaani kumbe King Kisa naye pia anampenda kinoma dada Zora, na huyu mfalme Bakia naye pia anampenda kinoma dada Zora. Huwezi kuamini King Kisa baada ya kuona dada Zora ametoweka tu kule kwenye himaya yake, amekuja kwa mfalme Bakia, anasema nimekuja kumbeba huyu binti, nimekuja kumbeba binti ambaye umembeba kutokea kwenye himaya yangu. Huwezi kuamini.
Hao wafalme wawili wakajikuta wanagombana kinoma kati ya mfalme Kisa pamoja na mfalme Bakia, kila mmoja anamgombania huyu binti Zora. Na huku upande wa pili kwa binti Zora akana kuja anatolewa hapa nje na huyu dada mmoja, na huyu dada anadai ya kwamba yeye ni malkia. Dada anadai ya kwamba yeye ndio mpenzi wake na Bakia. Dada anadai ya kwamba dada Zora anataka kumbebea mpenzi wake Bakia. Huwezi kuamini, maskini ya Mungu, dada Zora hata ajui afanyaje. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye mshikaji Bakia akana kuja kuzama hapa ndani kwa dada Zora, ili anakuja kuingia hapa ndani ambapo alimwacha dada Zora. Anashangaa dada Zora hayupo, na King Bakia akana kuja kugundua hapa kwenye ufalme wangu alikuja King Kisa, na King Kisa alikuwa anasema anamtaka kinoma dada Zora. Basi Bakia akana kuja kugundua itakuwa King Kisa amembeba dada Zora. Bakia akana anafunga safari mpaka kwa mfalme Kisa. Bakia anamwambia King Kisa, King Kisa, najua utakuwa umembeba dada Zora, na kuambia embo rejeshe huyu dada mara moja. Yani hao wafalme wanakuja kujikuta kila mmoja kadata kinoma na dada Zora. Mfalme Bakia akana anamwambia mfalme Kisa, Kisa, nakwambia kama usiponirejeshea huyu dada Zora nitakuja kukuletea vita kwenye ufalme wako. Nikirejea hapa kwenye ufalme wako nitakuja kutangaza vita kama usiponirejeshea binti Zora. Na huku upande wa pili kwa binti Zora, huwezi kuamini binti Zora akiwa na mfalme hapa ndani, ili wakawa wanaburudika tu. Zora yuko na King Kisa wanaburudika tu. Kumbe yote Kisa sio kwamba yuko na dada Zora, alikuwa anakumbuka tu jinsi ambavyo alikuwa anaburudika. Na Zora alimwambia huyu mfalme Kisa kwamba Kisa, kama unahitaji kuwa na mimi basi Kisa hakikisha unakomesha biashara ya utumwa. Basi mfalme Kisa kweli akawa anawaza, na baadaye mfalme Kisa akawa anakuja kuzungumza na baraza la wazee hapa ndani kwamba mfalme Kisa anahitaji kabisa kukomesha biashara ya utumwa kwenye ufalme wake ili ahakikishe anampata ule binti Zora. Huwezi kuamini kweli wazee wakawa wanamkubalia kwamba mfalme Kisa kweli akomeshe biashara ya utumwa. Na huku upande wa pili ni kwa mfalme Bakia. Bakia naye pia akawa anakuja kuzungumza na baraza lake. Bakia anasema sasa hivi anataka kufanya sherehe kwa watumwa. Bakia anasema anahitaji kufuta kabisa biashara ya utumwa kwenye hii sehemu. Siku ambayo inafuata, basi watumwa wote wakawa wanatangazia kwamba hii sehemu ya Bakia watakuwa wako huru kabisa, hakuna tena utumwa. Na ile watumwa wote wakajikuta wanafurahia kwelikweli. Bakia amekubali kufuta hii biashara ya utumwa akiamini kabisa atakuwa na ule dada Zora kwenye mahusiano, kwa sababu dada Zora alisema ukifuta tu hii biashara ya utumwa basi utakuwa na mimi kwenye mahusiano. Huwezi kuamini, Bakia anajua kabisa ule dada Zora itakuwa yupo kwa mfalme Kisa. Basi Bakia akaa anafunga safari mpaka kwa mfalme Kisa. Anasema Kisa, mimi nimeshafuta biashara ya utumwa na najua udada Zora atakuwa yupo kwako, kwa hiyo naomba nirejeshe dada Zora mimi niwe naye kwenye mahusiano, manake tayari nimeshafuta biashara ya utumwa. Na huyu mfalme Kisa naye pia akanasema mwenyewe namtafuta kweli dada Zora, namtafuta kweli dada Zora, najua itakuwa yupo kwako mfalme Bakia. Nimeshafuta biashara ya utumwa. Dada alisema nikifuta biashara ya utumwa nitakuwa naye kwenye mahusiano. Huwezi kuamini wote wawili wamefuta biashara ya utumwa ili wawe kwenye mahusiano na dada Zora, na hata hawajui dada Zora sasa hivi yuko wapi. Kumbe dada Zora yeye yupo huko upande wa pili. Dada Zora akawa anasema hiki ndicho ambacho mimi nilikuwa nataka. Nilikuwa nataka wafalme wawili wafute hii biashara ya utumwa, ila mimi hakuna hata mmoja kati yao wawili mfalme ambaye nampenda hata mmoja. Mimi nimekuja hapa kwa sababu nina kumbukumbu, wazazi wangu walishapoteza maisha wakiwa kama watumwa, na ndio maana nilikuja haya mazingira kuhakikisha kwamba nakomesha hii biashara ya utumwa. Kati ya mfalme Kisa pamoja na mfalme Bakia hakuna hata mmoja ambaye mimi nampenda. Mimi nilikuja hapa kuhakikisha kwamba nakomesha hii biashara ya utumwa, na tayari nimeshakomesha biashara ya utumwa. Kwa hiyo mimi ninachokifanya sasa hivi mimi naondoka, kwa sababu mimi na familia yangu ipo nchini Uingereza. Mimi naondoka naelekea zangu nchini Uingereza, huko ambako nimeiacha familia yangu. Mimi nilikuja tu hii sehemu kuhakikisha kwamba nakomesha hii biashara ya utumwa. Huwezi kuamini kweli dada Zora baada ya kukamilisha lengo lake, dada Zora akaa anakamata mtumbwi na ile tayari kabisa anaondoka ya mazingira, tayari kabisa kurejea nchini Uingereza ambako ndiko kuna familia yake huyu dada Zora. Zora yeye alikuwa amekuja ya mazingira kuhakikisha kwamba anakomesha hii biashara ya utumwa, na kaa anatumia njia ya kujifanya kama anawapenda wafalme ili wafute hii biashara ya utumwa. Na kweli kwa kutumia mbinu yake ya kujifanya kama anawapenda wafalme amefanikisha kukomesha biashara ya utumwa. Na basi binti sasa hivi amekamata mtumbwi, anasema mimi narejea nchini Uingereza huku ambako ndiko nimeiacha familia yangu. Mimi nilikuja ya mazingira kwa ajili ya kukomesha tu biashara ya utumwa. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali.
Shazama humo vinega, bora